Ayoub Lakred. Sawa bwana. Kwa upande wa ABDULRAZACK Hamza ni itategemea madaktari watazungumza nini kama kijana yupo fit, lakini unaambiwa kama hayupo yupo bwana Shamo. Ataubonda pale.
Na taarifa nilizonazo, ABDULRAZACK kwenye mazoezi ya Jumatano hakuwepo. Kwa hiyo kama ni amefanya mazoezi basi ni jana na leo kuelekea mchezo wa kesho.
Kesho.
Yeah.
Yes bwana, mambo yamekaa.
Naomba niambie hizo taarifa alizipata wapi? Kuna habari ya kusikia kuambiwa, uliona? Ulienda kwenye mazoezi?
Ndio maana amesema kwa taarifa.
Sasa hatutaki twende na hizo, tusiimbe.
Sasa mzee Mwenda.
Asipoteze.
Mzee Mwenda kwenye football.
miruzi mingi isipoteze mbwa.
Mzee Mwenda kwenye football. Kwa asilimia
Namjua huyu ni mnazi.
Kwa asilimia 99.
Mnazi huyu naomba nimkate mapema. Mimi nilikuwa mazoezini kafanya mazoezi.
Huyu mnazi wa wapi?
Ni mnazi anajua mwenyewe.
Mimi
sio taarifa ya timu aliyotoa.
Ni mnazi, taarifa kwa nani ndio nataka anisipitishie habari hiyo.
Sasa
Za katumia utaalamu wake.
Atuthibitishie hapa kipenga huyu.
Nathibitisha tena, nasema tena. ABDULRAZACK Hamza hajafanya mazoezi siku ya Jumatano. Kama mazoezi kafanya jana na leo kuelekea mchezo wa kesho.
Aya, thibitisha hizo taarifa.
Yeye
Tuthibitishie.
Basi yeye anithibitishie kama amefanya.
Mimi nilikuwepo mwenyewe mazoezini.
Athibitisha kama amefanya.
Nilikuwepo mimi mazoezini. Wewe uliingia.
Bunju.
Na mimi ndio nilikuwa niko mlangoni kwenye geti. Wanazi kama haikinga mimi napiga kidevu.
Umesikia Ibra?
Mimi ndio nilikuwa getini.
Ibra.
Taratibu.
Mazoezi ya ABDULRAZACK Hamza. Unajua kuna mazoezi tactical na mazoezi ya fitness. ABDULRAZACK Hamza haja train na timu kufanya mazoezi ya kuelekea mchezo. Kama amefanya mazoezi ni jana na leo.
Mimi nipo toka Jumatatu.
Mzee Mwenda anasema
ndiko getini wanafanya mazoezi. Huyu mnazi hatuombei mazuri.
Sawa.
Bwana, imekaa hivyo. Coach Mwenda, kwa mazoezini Bunju umeiona timu na umemsikia hapa Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na utayari wa kikosi.